Mbali na hayo, mtazamaji, mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya amedai kuwa shambulio dhidi yake katika uwanja wa Nyayo siku ya Jumapili lilipangwa kabla ya wakati. Tukio hilo lilitokea wakati wa mechi ya soka kati ya Gabon na Harambee Stars. Mwanahabari wetu Emmanuel Wabomba na mengi zaidi.
Not a coward at all, at all.
Kupitia kanda video aliyochapisha kwenye akaunti yake ya X, Mheshimiwa Salasya alieleza kuwa washambuliaji walitumia mechi hiyo kama fursa, wakifahamu wazi kuwa angehudhuria.
And what happened yesterday, it was a planned thing. It was a planned game. I remember I was the one who told the people to come to Nyayo. I made a statement, even before any leader made a statement, that on Sunday, that let us all be there. They took advantage because they knew I would definitely come.
Mbunge huyo aliacha walinzi wake nyumbani kwa sababu aliamini kuwa soka ni nguzo ya umoja kwa Wakenya na hakutarajia machafuko yoyote.
And yesterday, because I know football, it's a game that brings people together, whereby people with different ideologies, we put aside and we come as a nation called Kenya. And that is why I didn't come there with anyone. I didn't come with my bodyguard. I didn't arm myself. I was helpless. I was like with just a friend who just came with me along, tagged me along.
Salasya alisimulia jinsi mtu mmoja alivyokuwa akimfuatilia kila sehemu ya uwanja hata alipokuwa kwenye eneo la VIP. Anaamini kuwa shambulio hilo lilipangwa kwa uangalifu, kwani washiriki walionekana kushirikiana kwa lengo moja.
The moment I entered, it is something that was planned. And there is a person, they started warning me at the gate. Then when I went, they started like, there is one guy who was following me everywhere I go. I went up to the VIP, he's following me. He's following me. And even when you check that video, it was just like about 10 guys or so. And they can be known, because if it is something that was organic or not planned or natural, somebody will insult you there. He leaves you. Maybe you meet with other people, they insult you, but they are moving. But you'll see like the guy with, there's another guy even who has bragged on TikTok, wherever. And I saw him, he was there. And even there was another one, number 7, Chokora Msafi, I don't know, somebody of the sort. And you see, you could mark this guy. He went with me from all the way up to the time I was kicked out by them.
Picha za video kutoka eneo la tukio zinaonyesha mbunge huyo akiwa amevaa jezi ya FC Leopards akisukumwa na kushambuliwa na kundi la vijana wenye fujo. Baadhi walirusha vitu kwake huku wachache wakijaribu kumlinda. Polisi waliingilia kati na kumwondoa kutoka kwa umati wenye hasira ambao ulisikika ukisema kuwa anapaswa kumheshimu Raila Odinga.
Pigwe kabisa mjinga huyo.
Licha ya hali hiyo ya kusikitisha, Mheshimiwa Salasya alibaki mtulivu na baadaye akaandika neno moja tu kwenye akaunti yake ya X.
Good thing is that I was having options. And the option that I was having was very deadly. Maybe we could be telling other stories today. That place could have burned.
Ameishukuru jamii ya Wakenya kwa mshikamano wao na msaada waliompa baada ya tukio hilo.
I want to thank Kenyans for standing with me in solidarity, for showing love. And as they say, Kenyans, they watch, they listen, and they judge.
Hadi sasa haijathibitishwa ikiwa uchunguzi rasmi umeanzishwa. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, jina langu ni Emmanuel Wabomba.